Bluetooth tumezoea kuiona kwenye simu zetu janja, kompyuta na vifaa vingine vya kielektroniki. Pia tunatumia sana Bluetooth kuhamisha mafaili yetu kutoka kifaa kimoja kwenda kifaa kingine. Lakini historia ya Bluetooth itakushangaza sana mtazamaji. Hii ni NIJUZE, kipindi ambacho kinakujuza mambo ambayo ulikuwa huyafahamu. Ungana nami mwanzo mpaka tamati mwa kipindi hiki. Mimi Zaituni Mustafa. Historia ya NIJUZE ilianza mnamo karne ya 10, yaani miaka 958 mpaka 985, ambapo kulikuwa na mfalme aliyekuwa akiongoza nchi mbili, Denmark na Norway. Mfalme huyo alijulikana kwa jina la Harald Gormsson. Mfalme huyo alijulikana kwa kuwa na jino la bluu nyeusi na kijivu kidogo, ambalo jino hilo lilipelekewa apewe jina la utani la Blåtand, yaani Blåtand lenye maana ya Kidanish blue. Mnamo mwaka 1996, yaani miaka 1000 toka utawala wa mfalme huyo Blåtand kupita, teknolojia ya wireless ilizidi kupamba moto, ambapo makampuni mbalimbali yalikuwa yakitumia teknolojia hiyo kwa majina tofauti tofauti. Kampuni ya Intel ilikuwa ikiita teknolojia hiyo BSRF. Teknolojia ya wireless ilikuwa imepamba moto mnamo mwaka 1996 toka ufalme wa mtawala huyo Blåtand. Mnamo mwaka 1996, toka miaka 1000 ya utawala wa mfalme huyo Blåtand, teknolojia ya wireless ilizidi kupamba moto, ambapo makampuni mbalimbali yalitumia teknolojia hiyo kupitia majina mbalimbali. Kampuni ya Intel ilitumia teknolojia hiyo kwa kuita jina la BSRF. Kampuni ya Swedish Ericsson ilitumia teknolojia hiyo kwa kuita MC Link, na kampuni ya Nokia ilitumia teknolojia hiyo kwa kuita Low Power RF. Hivyo basi, makampuni yote matatu yaliamua kuungana kutengeneza teknolojia moja ambayo itaunganisha wireless yao. Mwezi Disemba mwaka 1996, makampuni yote matatu yalituma wawakilishi wao kwenda katika mkutano wa kuunganisha teknolojia hiyo, ambapo mkutano huo ulikutana makao makuu ya Ericsson huko Sweden. Kabla ya kuanza kutengeneza teknolojia hiyo, waliplan kuanzisha jina la hiyo teknolojia, ambapo mwakilishi kutoka kampuni ya Intel alipendekeza teknolojia hiyo iitwe jina la Bluetooth, yaani kutokana na lile jina la mfalme ambaye aliunganisha nchi mbili, Sweden na Norway. Kwa hiyo akapendekeza jina hilo liitwe Bluetooth kutokana na jina la mfalme huyo ambaye alikuwa akiongoza nchi hizo, ambapo makampuni hayo yalikuwa yakiwemo ndani ya hizo nchi. Baada ya kutengeneza jina, huyo mtu alitoa jina hilo alikuwa ni mwakilishi aliyeitwa Jim Kardach kutoka kampuni ya Intel. Baada ya kutengeneza jina, walitaka kutengeneza nembo, yani logo. Logo hiyo ile B, watu wengi huzani maana yake ni Bluetooth na imeandikwa kwa mwandiko. Hapana, B haikuandikwa kwa mwandiko, ila wataalamu wanasema lile neno B lilitoka katika nyumba za mfalme, yani magofu ya mfalme alokuwa akiishi zamani, ambazo kulikuwa kuna zile logo za B, yani michoro iliyofanana na alama B ndio iliyosimama kama neno Bluetooth. Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha NIJUZE kinachokujia kila siku muda na wakati kama huu. Usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Zaituni Mustafa, asante na kwa heri.